DUG TV1, harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi. Pamoja na DUG TV1, miski ya roho, unachomokaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Adhana Allahu minna wa iyyakum minan nar. Fa ya ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bittaqwallah. Naam, kila sifa kamilifu ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamsifu, tunamwomba msaada, tunamwomba uongofu, tunamwomba msamaha, tunajikinga kwake Allah Jalla wa Ala na shari ya nafsi zetu na shari ya baadhi ya vitendo vyetu vilivyokuwa vipungufu. Aliongozwa na Allah Jalla wa Ala baada ya kujiwa na uongofu akaufuata, bila shaka huyo ameongoka, na aliyejiwa na uongofu akaupa mgongo, bila shaka huyo amepotea. Ninashuhudia kuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, Mungu ambaye asiyekuwa na mshirika. Shahada ya pili, na kubali kwa roho na kutamka kwa ulimi ya kwamba Bwana wetu Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake. Waja wa Allah, mazungumzo mazuri ni maneno yake Allah Jalla wa Ala, na uongozi bora ni uongozi aliokuja nao Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Mambo mabaya kila siku ni mambo ya kujianzia. Kila jambo la kujianzia katika dini halina ushahidi katika Qur'ani, halina ushahidi katika mafunzo ya Mtume wala katika mwenendo wa maswahaba wafuasi wa Mtume. Jambo hilo huchukuliwa ni uzushi, na kila chenye kuzuka ni upotevu, na upotevu ni sababu kubwa itawachukulia wengi katika umati Muhammadi kusukumwa ndani ya moto wa Jahannam. Ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anikinge mimi na nyinyi na uzushi na tuweke mbali na moto wa Jahannam. Allahumma amin. Waja wa Allah, ninakusieni kwa mara ya kwanza bila kuisahau nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufata amri zake na kujiweka mbali na makatazo yake, na wala hawajapata waja wema kuhusiana jambo lililokuwa bora kabisa kuliko hili jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ndugu zangu watukufu wa Islam, tambueni ya kwamba baada ya muda mfupi utakufikieni mwezi mtukufu, mwezi ambao ndani yake mna kheri nyingi, mwezi ambao ndani yake mna baraka nyingi ambazo hazina mfano, nao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, ndugu zangu watukufu wa Islam, tambueni ya kwamba mwaka wa pili wa mwezi wa Shaabani tokea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuhama Maka na kuelekea Madina, ndiyo imefaradhishwa ibada hii ya funga ya mwezi wa Ramadhani. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu mwezi wa Shaabani, nyumbani kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndipo ziliteremka aya katika Suratul Baqara aya 183 nyumbani kwa Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Ilipofaradhishwa funga ya saumu, ndugu zangu, mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama katika uhai wake, ndugu zangu watukufu Waislamu, amefunga Ramadhani 9 tu katika uhai wake. Tujiulize mimi na wewe Muislamu, tumekwisha funga Ramadhani ngapi na tumekwisha badilika kwa hizo Ramadhani au bado hatujabadilika? Na waja wa Allah, tambueni ya kwamba mwezi wa Ramadhani umekuja kwa watu wenye imani na wala haikuja kwa Muislamu wa kawaida. Na hivi ndivyo ilivyokuja katika Qur'ani, Suratul Baqara aya ya 183, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mliamini, mmemwamini Allah kuwa ni Mola wenu, mkamwamini Muhammad kuwa ni mtume wenu, na mkaiamini Qur'ani kuwa ni mwongozo wenu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhishiwa kwenu nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale ambao waliokuwa kabla yenu. Lengo ni nini ndugu zangu la kufaradhisha kuweza kufunga? La'allakum tattaqun, ili sisi tupate ucha Mungu. Na ndugu zangu watukufu Waislamu, tambueni ya kwamba ibada ambayo iliyokuwa ndefu kuliko ibada zingine ni hii ibada ya funga. Waja wa Allah, ibada ya funga ambayo inaanzia kutoka min tului shamsi, min tului alfajri sadiq ila ghurubi shamsi, ibada ambayo ni kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua, muda wa siku 29 au 30. Ndugu zangu watukufu Waislamu, inategemea na jinsi mwezi ulivyoonekana katika kuandama. Mtu anakuwa katika ibada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waja wa Allah, tambueni ya kwamba lengo la kufunga ni sisi kuwa wacha Mungu, na ucha Mungu ni usia ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwahusia waliokuwa kabla yetu na akatuhusia sisi ummati Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, kama inavyosema Qur'ani. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah, na kwa hakika tuliwahusia wale ambao tuliowapa kitabu kabla yenu nyinyi Waislamu, yani Mayahudi na Manaswara, pamoja na nyinyi, anitaqullah, ya kwamba mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mumwogope Allah Jalla wa Ala, mfate amri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mjiweke mbali na makatazo yake. Wanazuoni wakatupa tafsiri ya uchamungu wakasema ya kwamba ij'alu bainakum wa baina adhabihi wiqaya. Uchamungu ndugu zangu ni kuweka ukuta baina yenu nyinyi Waislamu na mambo yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayapendi, mambo ambayo mkiyafanya yatakufanyeni mpate adhabu ya Allah. Bitibawi awamirahu wajtinabu nawahihi, kwa kufuata aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiweka mbali na yale ambayo aliyokukatazeni. Na waja wa Allah, wanazuoni wakatupa tafsiri nzuri kabisa, tafsiri iliyokuwa nyepesi tena yenye kutosheleza ya uchamungu, pindi waliposema wajitahidi alla yaraka maulaka haithu nahaka wa alla yafqidaka haithu amaraka. Siku zote ndugu yangu Muislamu, ukiwa nyumbani kwako au ukiwa kazini kwako au popote pale utakapokuwa, fanya juhudi ndugu yangu Muislamu, jitahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikuoni pale ambapo alipokukataza. Fanya juhudi, jitahidi ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikukosi pale ambapo alipokuamrisha. Hiyo ndiyo tafsiri ya uchamungu. Pia wakasema wanazuoni tafsiri ya uchamungu tena ambayo iliyokuwa nzuri.
Ucha Mungu, ndugu zangu watukufu wa Islamu, ucha Mungu ambao ni mzuri ni mtu kutembea katika ardhi, ni mtu kutembea katika ardhi akiwa anaogopa ya kwamba ardhi yenyewe ni ya miba, ina miti ya miba, anaogopa ya kwamba miba isije ikamchoma. Ndugu zangu watukufu Waislamu, huyo ndiyo ucha Mungu. Inatakiwa sisi tutembee katika dunia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa na tahadhari, tusije tukakanyaga makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa ni sababu ya kupata adhabu za Allah. Aliulizwa Imamu Ali radhiyallahu anhu wa arda kuhusu ucha Mungu ni nini, alisema alkhawfu min aljalili, ni kuogopa makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujua sehemu yoyote utakapokuwa wewe Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Utakapotaka kufanya jambo lolote, muogope Mwenyezi Mungu. Wal amalu bitanzili, na akasema utende kila kitendo utakachokitenda kifuatane na kitabu na suna. Yani Mungu amesema unafanya, Mtume amesema unafanya, Mungu amekataza unaacha, Mtume amekataza unaacha. Hii ndugu zangu watukufu Islam. Akasema jambo lingine, walqanaatu bilqalili, na kutosheka na riziki ndogo aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndiyo kuna shida katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wengi wetu tumeanguka kwa kutafuta vingi mpaka tunaingia katika haramu, hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anamuhusia Abu Huraira radhiyallahu anhu wa arda katika mambo matano, anamwambia warda bima kasama Allahu laka takunu aghna nasi, ewe Abu Huraira, tosheka na kile alichokugawia Mungu, bila shaka utakuwa tajiri kwa watu. Hili limekosekana katika ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, inafanya hata ibada zetu zinakuwa na mashaka mbele yake Allah jalla waala. Akasema ya kwamba wal istidadu liyaumi rahili, na mtu kujiandaa kurudi safari ya kurudi tulipotoka. Ndugu zangu, inataka ya kwenda Kansayo ni maandalizi makubwa, ndugu zangu watukufu Waislamu. Huyo ndiyo ucha Mungu. Swahaba amekaa na wenzake anawahusia ucha Mungu, ubudullaha kaannakum tarawnahu, enyi maswahaba wenzangu, muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mnamuona. Ndugu zangu, haya ameyasema Mwenyezi Mungu Jalla waala, antaabudallaha kaannaka tarahu, muabudu Mola wako kama unamuona, kwa kuwa kila mtu akiwa mbele ya tajiri wake anamtizama anavyofanya kazi, anafanya kazi kwa uangalifu bila kuharibu, anajua nikiharibu bosi atanilipa, ataninyima mshahara, itakuwaje? Mtukufu Allah Jalla waala, unapomwabudu ndugu yangu, muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama unamuona. Anasema mmoja miongoni mwa wanazuoni ya kwamba alikuwa akisali, ndugu zangu, anamuweka Allah mbele, anachukua mauti anaweka nyuma ya mgongo wake, anauweka moto kushoto kwake na pepo ikiwa kuume kwake, anakuwa mnyenyekevu zaidi mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waabudullaha kaannaka tarahu, muabuduni Mungu kama mnamuona. Fa in lam takum tarahu, ikiwa haumuoni Mungu, fa innahu yaraka, tambua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Waaddu anfusakum minal mauti, na muhesabu nafsi zenu kama mtakufa. Waislamu, mtu yoyote akiishi duniani anajua leo au kesho nitakufa, huwa anaandaa safari ndugu zangu, huwa anaandaa safari ya kuondoka duniani. Hii imewashinda wengi ndugu zangu. La ilaha illa Allah zinakosekana wakati wa umauti wetu, ni kutokana na maandalizi madogo. Akasema tena, waalamu anna qalila yughnikum khairun min kathiri yulikum, ya kwamba namtambue kile kidogo ambacho kinachokutosha cha halali, ndugu yangu Muislamu, ni bora kwenu Waislamu kuliko vingi vinavyowaangamizeni, kuliko vingi vinavyokutoweni katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndo kawaida ndugu zangu, mtu akitafuta vingi lazima aingie katika haramu. Hakuna yoyote atasema anakusanya mengi akakosa kugusi kwenye haramu. Tambueni vidogo mnavyovipata.
Ndiyo bora kuliko vingi ambavyo vinakuingizeni katika haramu na vinakutoweni katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waalamu anna albirra la yubla, na tambueni ya kwamba wema mnaofanya usiku na mchana wallahi hauozi ndugu zangu, utaupata iko siku Mungu atakulipa. Wa anna alithma la yunsa, na dhambi mnazozifanya usiku na mchana tambueni ndugu zangu, zinakusubirini mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtazikuta ikiwa kama hamtatubia. Ndugu zangu watukufu Islam, tengenezeni ucha Mungu waja wa Allah. Kila mmoja ajitizame katika nafsi yake, kisha ajiulize, mimi ni mcha Mungu kweli? Kwa haya ambayo tumezungumziwa, ninastahiki kuwa mcha Mungu? Na ucha Mungu ndio umekuja ndani ya Ramadhani. Anatutaka Mungu tuwe wacha Mungu. Ndugu zangu, tuingie katika Ramadhani hali ya kuwa tuko wacha Mungu. Jiulize usiku na mchana, mimi ni mcha Mungu kwa haya yaliyosema. Na ndugu zangu watukufu Waislamu, tambueni ya kwamba funga ya mwezi wa Ramadhani ina fadhila zilizokuwa nyingi sana ambazo hazina mfano. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akisema ya kwamba man swama ramadhana imanan wa ihtisaba, atakayefunga funga ya mwezi wa Ramadhani kwa imani na kujua ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akataraji malipo yatoke kwa Allah jalla wa ala, anasema Mtume, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtu huyu ndugu zangu Waislamu anavutiwa madhambi yake yaliyopita kwa sharti ya kuacha, kwa sharti ya kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kutaka madhambi yasamehewe, ndugu yangu, ni wewe kuchunga ile mipaka ya saumu. Umefunga, usiifanye funga yako ikawa sawasawa na siku ambayo inakula mchana. Anasema Mtume Muhammad an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu wa arda qal, anasema Sa'id al-Khudri naye kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man swama ramadhana, atakayefunga funga ya mwezi wa Ramadhani, wa arafa hududahu, na akajua mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kufunga mwezi wa Ramadhani, asisemi uongo. Ndugu zangu, haiwezekani umefunga ukasema uongo, funga yako ikakubaliwa. Usiteti watu ukaikaa pembeni unamsema ndugu yako kwa ubaya, tambua funga yako itakuwa imeharibika. Usiwasengenyi watu, wanakupa mgongo, unabaki unanong'ona, unamuona yule anakwenda ni hivi na hivi. Subhanallah, usihamishi maneno Muislamu ukayatoa huku na kupeleka huku, unagonganisha watu, wanagombana, hajui nani anayetugombanisha. Allahu akbar. Mambo kama haya ndugu zangu yanaharibu saumu. Anasema Mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, man lam yada qawla zuri wal amalu bihi, yule ambaye hataacha kusema uongo na kufanyia kazi uongo. Uongo imekuwa ni dili, mtu akitaka kula anasema uongo, mtu akitaka kuomba anasema uongo. Subhanallah, Mtume anasema falaisa lillahi haja an yandaa taamuhu wa sharabuhu, basi atambue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haja na yeye kwa kuacha chake chakula chake na maji yake. Wallahi ukiyasema haya, chukua maji unywe, saumu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hauna, kwa sababu amesema Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, as-sawmu junna wiqayatu min al-maasi, tambua ya kwamba saumu ni kinga kutokana na maasi. Kwa nini ndugu yangu useme uongo? Kwa nini useme uongo ndugu yangu? Jiziwie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, uone kama labda ndo Ramadhani yako ya mwisho, ukaelekea kwa Mungu ukawa umefaulu. Anasema Mtume wetu Muhammadi, laisa siyami min al-akli washurbi, tambua ewe Muislamu uliohudhuria Ijumaa, sio kuacha kula na kufunga wala kuacha maji yako sio ndio saumu ndugu zangu. Kufunga sio kuacha kula na kunywa, lakini ni nini ewe Mtume wa Allah? Anasema innama siyami minallaghwi warafathi, tambua ya kwamba ndugu yangu Muislamu, kufunga ni kuacha mambo yote ya upuuzi, ni kuacha mambo yote mabaya. Hiyo ndiyo itakuwa funga ndugu zangu. Tambueni waja wa Allah mliohudhuria Ijumaa hii ya kwanza mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, una fadhila Kuwa nyingi sana, ni jambo lililokuwa kubwa, halina mfano. Ndugu zangu, haifai wewe Muislamu kuingia katika mwezi wa Ramadhani bila kujipanga, ndugu zangu, ili usije ukayakosa yote mazuri yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa na sahaba wake Abadhari al-Ghifari, anamwambia ya Abadhari, la aqla katadbiri, ewe Abadhari, tambua ya kwamba hakuna akili iliyokuwa nzuri kama mtu kutengeneza mambo yake, kupanga mpango. Ndugu yangu Muislamu, huenda wewe una magomvi na mwenzako, panga utaratibu wa kumwomba msamaha, uingie ndani ya saumu hali ya kuwa Allah akubalie saumu yako, kwa sababu watu wawili waliogombana ibada zao za swala mkisali hazipandi fauka ruusihim shibra, haziinuki kichwa kupanda juu ya kichwa, haziendi kwa Mungu mpaka pale ambapo mtakapoombana msamaha. Ewe ndugu yangu Muislamu, huenda una madhambi umeyafanya, rejea kwa Mola wako baada ya Ijumaa, inua mikono utubie kwa Allah taubatan nasuha, ya kwamba Mungu, mimi nilikuwa dhalimu, nimedhulumu nafsi yangu dhulma iliyokuwa kubwa, kama hutonisamee na kunihurumia nitakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara. Innahu huwa tawwabur rahim, hakika Mungu ndiyo mwenye kupokea toba na Mungu ni mrehemevu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, kama una makosa au dhambi, tubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili ufunge somu yako iwe ni nzuri. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wala waraa kalkafi, na hakuna kujichunga na haramu kama vile kujiziwia kutenda haramu. Ndiyo kujichunga ndugu zangu, ukajiziwia wewe, mimi sintafanya mambo ya haramu, ndiyo umechunga kuingia katika haramu. Kisha akasema Mtume, wala hasaba kahusni lkhulqi, na wala hakuna kujinasibisha na nasabu nzuri, mimi ninatokana katika familia nzuri. Hapana ndugu yangu Muislamu, anasema isipokuwa kwa tabia nzuri ndio utakuwa na familia iliyokuwa nzuri. Tabia yako ikiwa nzuri utaitwa mtu mzuri, na tabia yako ikiwa mbaya wewe ni mtu mbaya. Ndugu zangu, anasema Mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, ma min shay'in athqalu fi mizani al-abdi al-mu'mini yawm al-qiyama, hakuna kitu Waislamu kitakachokuwa kizito siku ya Kiyama kwa mja mwenye imani kama ilivyokuja somo. Ndugu zangu, ni kwa watu wa imani. Imani ndugu zangu, akiwa mtu na imani, anasema ya kwamba hichi kitu, anasema mtu akiwa na imani itakuwa ni nzito akiwa ana tabia iliyokuwa nzuri. Hakuna siku ya Kiyama kitu kitakachokuwa kizito katika mizani ya mja mwaminifu kama vile kuwa na tabia nzuri. Ndugu zangu, hajafa mmoja wetu Waislamu kwa njaa, hatujamuona mtu anakufa na njaa, na wala hajafa mmoja wetu kwa kiwi cha maji. Ndugu zangu, hatujamuona mmoja wetu amekufa kwa kiwi cha maji, lakini zimekufa tabia mbaya baina yetu. Wallahi, imekufa hata kutoleana salamu, mpaka mtu akutizame na kujua ndio anasema salamu alaikum, na kama akujui anapita. Imekufa ndugu zangu, mkubwa kumhurumia mdogo. Imekufa ndugu zangu, mdogo kumheshimu mkubwa. Umekufa hata undugu wetu. Ndugu zangu, tunaishi kwa kushakiana. Ukikaa pembeni na mtu anakutizama, anaogopa hata kusema aliyokuwa anayazungumza. Undugu umekufa ndugu zangu. Kwa nini? Hali ya kuwa na sisi tuko na kitabu, sisi tuko na mtume, sisi tuko na Uislamu. Tabia hizi mmezitoa wapi kama isiyokuwa mmezitoa pembeni? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu in tuti'u fariqa minalladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin, enyi ambao mliomwamini Allah, mkamwamini Muhammadi, mkaamini Qur'ani kama ni kitabu chenu, ikiwa mtawatii baadhi ya watu ambao tuliwapa kitabu, watakurudisheni katika ukafiri baada ya kuwa nyinyi mlikuwa Waislamu wazuri. Unasifika, unapita, mashaallah, Muislamu yule. Wallahi ndugu zangu, kwa kutii tabia za hao zitakurudisheni nyuma baada ya nyinyi kuwa mlikuwa makafiri. Anasema Mwenyezi Mungu, wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullah wa fikum rasulu, vipi mtakufuru mkarudi nyuma mkatoka ndani ya dini hali ya kuwa mnasomewa usiku na mchana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na haitoshi, mtume yuko na nyinyi ndugu zangu, Qur'ani iko hai, ni kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Waman ya'tasimu billah waman ya'tasimu billah waman ya'tasimu billah faqad hudiya ila siratin mustaqim, yule ambaye atakayemshika Mungu vizuri akachukua amri za Mungu akazishika, makatazo akayaweka mbali, faqad hudiya ila siratin Mustaqim. Huyo ndugu zangu watukufu Waislamu ndiyo ambaye iliyokuwa sawa kabisa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniongoze mimi na nyinyi katika njia iliyokuwa sawa. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadu almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Inueni mikono yenu mumuombe Mungu msamaha, huenda akakusameheni makosa yenu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Kila sifa kamilifu ni zake Allah mlezi wa viumbe vyote. Mwisho mwema ni kwa wale watafunga Ramadhani kwa kumwogopa Mungu, na mwisho mbaya ni kwa wale watadhulumu nafsi zao. Na shuhudia Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wake. Na muomba Allah apeleke sala na amani juu ya mja wake na mtume wake Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake kiramu, na nyote mliojazana katika nyumba ya Mungu mpaka siku ya mwisho. Waja wa Allah, nakuhusieni kwa mara ya pili bila kuisahau nafsi yangu, tumche Allah ndugu zangu, tumuogope Mungu kwa kutenda matendo, tumuogope Mungu yaonekane katika macho kama tunamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufate amri zake, tujiweke mbali na makatazo yake. Waja wema ndio ulikuwa usia wao huyu ndugu zangu, muogopeni Allah. Ramadhani inakuja ndugu zangu, misukosuko iko ndani ya mji, wewe haujui kama ndo Ramadhani yako ya mwisho. Kuna wale ndugu zetu walitaka kuingia kama wao, lakini Ramadhani imefika wamekufa ndugu zangu. Tuna ndugu yetu Chaku Uvira ndugu zangu, ametoka kufa jana na watu wanajua alikuwa ni kijana ambaye amesimamia jiko katika mji wetu, mnafahamu hayo. Alipendelea na yeye afunge kama nyinyi, lakini Allah amekataa, Ramadhani yake ya mwisho imeondoka. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, tambueni ya kwamba mwezi wa Ramadhani umetufikia, waja wa Allah. Mwezi wa Ramadhani umetufikia, na kwa kuwa umetufikia ni wajibu wetu ndugu zangu watukufu Waislamu kujipanga, mja wa Mungu, kujipanga na kuhakikisha kila jema, kila lizuri, kila thawabu inayopatikana katika mwezi wa Ramadhani usiikose ndugu yangu Muislamu. Mwezi wa Ramadhani katika mambo ambayo yanapatikana mazuri ni mwezi wa kheri ndugu zangu, mwezi wa kushindana, kila mmoja afanye juhudi, tutizamane katika wale ambao Mungu amewaongoza. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika mambo ya kheri ndugu zangu tushindane, watu wapambane katika kuyafanya mazuri, huko ndo kushindana waja wa Allah. Mwezi wa Ramadhani una mambo mengi. Huenda wewe ndugu yangu Muislamu ni mzito kutekeleza sala tano za jamaa msikitini. Tengeneza kundi mja wa Mungu liwe linakukumbusha twende msikitini tukasali, tumwabudu Mola wetu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, salatul jamaa khairu min salati alfadhi bi 27 daraja. Swala ya jamaa ukiisali msikitini pamoja na ndugu zako Waislamu ina daraja 27 kuliko sala ya mtu peke yake. Na hizi ni fadhila katika miezi mingine, sio ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ikiwa ndani ya Ramadhani inazidi ndugu zangu, inawezekana wewe ni mvivu ndugu yangu, labda wa kusoma Qur'ani. Tengeneza kundi, waone vijana ambao wamejua kusoma, wajongeze hata kwa kuwapa ujira, ujifundishe Qur'ani. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mashtama qaumi min baiti min buyuti llah yaqra'una al-Qur'ana yaqra'una al-kitaba wa yatadarasunahu bainahu illa nazalat Allahu alayhi rahma. Hawakusanyiki watu katika nyumba kama tulivyoikaa wakawa wanasoma Qur'ani, wawili wamekamatana wanafundishana, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremsha rehma kwa hao watu. Ndugu yangu, inawezekana wewe ndugu yangu Muislamu, anasema Mtume wetu Muhammad, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora weni ni yule aliyesoma Qur'ani asibaki nayo kifuani, akawakokota watu akawafundisha na wao wakajua kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana wewe ndugu yangu haujui dini yako vizuri, ni wakati wa kujongea, kuwajongelea wale ambao wanaijua dini, ukaikaa nao kwa mapenzi, wa kukufundisha dini. Anasema Mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, khairu sadakati an yataallama almar'u almuslimu ilma thumma yuallimu akhahu. Sadaka nzuri ndugu zangu ni wewe kujifunza elimu alafu ukamkokota ndugu yako ukamfundisha. Hii utakuwa umetoa sadaka iliyokuwa bora ndugu zangu. Inatakiwa ndugu zangu, kila mmoja ni lazima apange mpango wa kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Nitafanya mazuri yapi? Nitajiepusha na yapi? Mpango ndugu zangu ndio unatakiwa, sio ungie kichwa kichwa na hali ya kuwa una madhambi. Anasema Umaru ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu wa arda, inni akrahu rajula an arahu yamshi. Anasema mimi ninamchukia mtu ambaye namuona anatembea na huku akupanga mipango yake. Hawa ni maswahaba ndugu yangu. Ukiamka panga taratibu zako za kimaisha. Nitasoma Qur'ani, nitafanya dhikri, nitasimama usiku. Yapange ndugu yangu kwenye karatasi yako walivyokuwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu watukufu Waislamu, haitakiwi wallahi kuingia ndani ya mwezi huyu na hali ya kupanga. Mwenye masikio na asikie na mwenye akili azingatie amri ya Mungu inasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an arba'ati al-khulafa'i rashidin minhum Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa an sittati al-mubashirin bil janna wa ana ma'ahum bikaramika wa ihsanika ya akram al-akramina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimina wa adhill ash-shirka wal mushrikina wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidina fi ad-din wansur ibadaka al-mujahidina fi kulli makan. Allahumma ighfir al-mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al-ahya'i minna wal amwati ya qadiya al-hajat wa ya mujib ad-da'awati. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Ewe Allah, tunakuomba amani katika mji wetu, tusamee makosa yetu, labda ndio sababu ya kupata adhabu. Mungu, tunatubia kwako, tuondolee adhabu yako ya Rabbul Alamin. Tupe amani na usalama, tujalie kufunga saumu zetu kwa usalama, uzikubali saumu zetu, tupe amani katika mji wetu, wagonjwa waondolee magonjwa, wafanyakazi warahisishe kazi zao, wasafiri wapeleke kwa usalama, wanaorudi warudishe salama, wakulima watengeneze mambo yao, waliosoma watengeneze elimu zao. Allah, tunakuomba kubali dua yetu, hakuna nguvu wala uwezo isipokuwa utokao kwako. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasma'un. Aqimus salat.
الله أكبر الله أكبر،